Haya yalifunguliwa tarehe 1 Aprili 2025.
Ndogo, ni kubwa na ina gharama kubwa, lakini Mheshimiwa Rais hajaona gharama zaidi ya amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa wote tuendelee kumwombea ili aendelee kuwa na afya njema, awe na nguvu, azidi kuwa imara, ili aendelee kuwalinda Watanzania na kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Lakini tumie nafasi hii kulishukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ndio ambao linasimamia mafunzo haya kwa kukasimiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Limekuwa likisimamia mafunzo haya maeneo yote, kwa maana kila wilaya, kila mkoa. Na lengo ni nini? Ni kuendelea kuimarisha amani na utulivu kwa Watanzania mahali popote. Lakini endelee kuchukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana mshauri wa Jeshi la Akiba kwa wilaya ya Tarime kwa namna ambavyo ameweza kusimamia mafunzo haya, lakini pia kujitoa kuhakikisha anawafua vijana ambao wanaenda kuitumikia nchi hii, lakini pia kuwatumikia wanatarime. Ndugu wahitimu, niwapongeze sana kwa kuhitimu mafunzo, na kama alivyosema mshauri, ikinipendeza nifunge au niendelee kama nitaona mjaiva. Lakini kipekee nimeona sisi huwa tunapima kwenye paredi, askari aliyeiva tutamuona. Kwa hiyo mwisho nitasema kama nitafunga au nitatoa maelekezo ya kuendelea. Lakini hata kwenye risala yenu umesema mnitamani sana kuendelea na mafunzo. Kwa hiyo kutamani huko kunaweza kupelekea tuendelee au tufunge. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kuwapongeza, mmeapa kiapo, kiapo cha utii kwa Amiri Jeshi Mkuu, lakini kutii maelekezo yote ambayo mtapewa na viongozi wenu na mamlaka zilizopo kwenye maeneo yetu. Kiapo sio kitu cha kutania tania. Kiapo kina misingi yake, na naomba muende mkaishi kulingana na viapo vyenu. Mmetamka mbele ya hadhara, wananchi hao ambao wako hapa wamesikia kwa masikio yao kwamba mtaenda kuwa waaminifu, watiifu kwa Amiri Jeshi Mkuu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini mnaenda kuwa waaminifu, waadilifu kwa wananchi wa Tanzania hususan Tarime. Lakini mmesema mnaenda kuwa wazalendo. Niwaombe muende mkaishi kwa kadri ya viapo vyenu. Wananchi hao wamekuja kushuhudia wakiwa na imani kubwa na ninyi. Nendeni mkawatumia hawa vijana, na niendelee kuomba taasisi mbalimbali, mashirika, halmashauri, lakini na ofisi zinginezo, pale mtakapohitaji vijana kwa ajili ya ulinzi, chukueni vijana ambao wamepitia mafunzo ya JKT, chukueni vijana ambao wamepitia mafunzo ya Jeshi la Akiba. Hawa watu wamefundishika na ni watu ambao wanajua misingi na kazi ya ulinzi inahitaji kitu gani. Kwa hiyo wahitimu, mna nafasi kubwa sana ya ajira kwenye taasisi mbalimbali, na niombe mtakapopata fursa hizo, nendeni mkawe waaminifu sana, mkawe waadilifu kwa kadri ya viapo vyenu. Kwa niombe wale wote ambao watahitaji kupata ajira au watahitaji kutoa ajira kwa vijana wetu, tuangalie vijana ambao wamepitia mafunzo ya Jeshi la Akiba, lakini na wale ambao wamepitia mafunzo ya JKT, kwa sababu tayari wameshapikwa wakapikika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeahidi hapa kulinda uchumi wa nchi hii. Hatutarajii mtakapopewa nafasi ya kulinda au kutumikia kwenye taasisi yoyote, iwe ni kwenye ulinzi au ajira nyinginezo, mtaenda kufanya kinyume na viapo vyenu. Niwaombe twende tukazingatie hayo ambayo tumejifunza na tukawe mabalozi wazuri wa wale ambao wamewafundisha. Mtakapopoteza weledi, mtakuwa mmewadhalilisha wale ambao wamewafundisha, kitu ambacho hatutarajii. Lakini mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi mwezi Oktoba. Niwaombe Amani na utulivu ndio tunu ya taifa. Amani na utulivu ndio nguzo ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Niwaombe mwende mkashiriki na kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha tunailinda amani hii, tunasimamia utulivu tulionao. Mkawe waaminifu na waadilifu, lakini mkawe mahodari sana.
Rasmi. Mafunzo haya yalifunguliwa tarehe 1 Aprili 2025 wakiwa jumla ya wanafunzi 60. Kati yao wasichana walikuwa 7. Na mpaka leo hii tunapokwenda kuhitimisha mafunzo haya, jumla wapo askari 53. Askari 7 wameshindwa kuhudhuria mafunzo haya kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo utoro wa mara kwa mara na utovu wa nidhamu. Hivyo leo hii tunategemea kufunga tukiwa askari jumla 53, wavulana 46 na wasichana 7. Jumla yao wanafanya kuwa hiyo 53. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamekuwa yakiendeshwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama: TAKUKURU, Ofisi ya Usalama, Zimamoto pamoja na Uhamiaji. Vyombo hivi vimekuwa vikija na kufanya tathmini na kutoa mafunzo yao mbalimbali ya awali, yale ambayo ni ya msingi kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kuvielewa na kuvifanyia kazi. Tukumbuke ya kwamba vijana hawa wanakwenda kushirikiana na hivi vyombo katika kutimiza majukumu mbalimbali ya kiusalama katika wilaya yetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo vile vitu vya msingi vyote wamepewa na wako tayari kushirikiana na hivi vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha usalama unakuwepo katika wilaya yetu, mkoa pamoja na taifa kwa ujumla. Pia nipende kushukuru taasisi mbalimbali ambazo pia tumeshirikiana nazo. Mganga mkuu kwa kuleta watu kwa ajili ya kutupatia masomo ya huduma ya kwanza ambayo ni ya msingi, kwani tunapokuwa vitani ni lazima askari anapopata changamoto yoyote apate huduma ya kwanza. Hivyo tunashukuru kwa mganga mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutupatia mtu kutupatia hilo somo. Lakini pia mkurugenzi ametupatia mtu wa biashara kwa ajili ya kuwafundisha hawa askari wapya ujasiriamali. Wamejifunza namna ya kutunza fedha, lakini pia namna ya kuanzisha biashara kwa vikundi vidogo vidogo ili waweze kujimudu katika maisha yao ya kila siku.
2. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi yetu ilifunguliwa rasmi tarehe 1 Aprili 25 ikiwa na vijana idadi 60 wa kiume 53 na wa kike 7. Leo hii jumla ya askari idadi 53 wanahitimu mafunzo haya, kati yao wavulana idadi 46 na wa kike 7. Vijana idadi 7 kuweza kuhitimu mafunzo nasi leo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro wa mara kwa mara na utovu wa nidhamu. Vijana wote ni wa kiume. Mafanikio 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejifunza mafunzo ya kijeshi pamoja na uzalendo kama ifuatavyo. A. Mafunzo ya kijeshi. 1. Tumejifunza kuwa kakamavu. 2. Tumeongezewa uzalendo wa kuitumikia taifa letu. 3. Tumeongezewa nidhamu, uaminifu, utii na uhodari. 4. Tumezidishiwa uadilifu na uwajibikaji kwa mahitaji ya taifa. 5. Tumejengewa uwezo wa kutunza muda kwa kufanya mambo mengi kwa wakati uliokusudiwa na kwa usahihi. 6.
Tumehitimu wanafunzi 53. Hivyo tulitegemea tutahitimu wachache zaidi ya 10 na mpaka 20, lakini kwa kuwa tumejitahidi baada ya kujengwa kinidhamu na kiutu na mazoezi ambayo tulikuwa tukipewa kwa ajili ya ukakamavu wa miili yetu, tuliyachukulia poa sana, kwa sababu viongozi wetu walikuwa wanatupatia mazoezi mara kwa mara kwa ajili ya kutujenga miili yetu. Kila siku lazima tufanye mazoezi ya viungo na kwa
Kwa majina naitwa Pili Chacha Mtatilo, ni mhitimu wa mafunzo haya ya Jeshi la Akiba. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, tangu mwanzo tulivyoanza hadi sasa hivi tumeanza salama, tumemaliza salama, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Lakini kuna changamoto nyingi ambazo tumezipata katika mafunzo haya. Mojawapo ni watoto wa kike kuwa wachache. Watoto wa kike ni wachache, lakini niwashauri tu wadada wenzangu Haya mafunzo yanasaidia sana. Karibuni mjiunge na mafunzo haya, lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu ametufungia mafunzo haya, maana